Jina la Yesu Kristo, ninayo furaha kubwa tena kukutana nawe katika siku ya leo katika chaneli ya kwetu Matumaini TV. Jina la Mungu lipewe sifa kwa kuendelea kutukutanisha pamoja nawe. Na kushukuru tena kwa sababu umekubali kutumia muda wako huu unapoendelea kufuata mafundisho yetu haya. Mungu akubariki hakika. Ninakuja ili tena tuweze kuendelesha somo letu kuhusu kanuni za misemo. Kanuni za misemo ndiyo somo letu ambalo siku hizi tunaendelea kulitazama, na tunafikia sasa kanuni la 8. Na kuomba tu kama bado haujafata somo zingine ambazo zimepita, unaweza kuingia kwenye YouTube na unaingiza Matumaini TV, na hapo utaweza kuona somo zetu zote na utaweza kuzifata pasipo tatizo. Mimi naitwa Mchungaji Baraka Kambale Kilugukilo, ambaye kila mara tunakuwa nawe katika somo hizi mbalimbali, na siku ya leo nakukaribisha tuingie pamoja katika somo la 8 ambao nazungumzia kanuni la maarifa. Kanuni la maarifa ndiyo somo letu ambalo tutaweza kulitazama miongoni mwa kanuni za misemo. Maarifa ni nini hasa? Maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi. Uwezo wa kujua mambo mengi ndiyo tunaita maarifa. Na hayo maarifa yanakuja kupitia kusoma mingi, yanakuja kupitia experience mbalimbali za maisha, yanaweza kuja kupitia hata mazingira ambayo umeyaishi, yanaweza kupatia maarifa katika jambo fulani. Lakini pia maarifa yanaweza kuja kwa kuweza kusikia mambo mengi. Haya yote inakusanya na kuweza kutupeleka ili tuweze kuwa na maarifa. Na unaona kutazama kwamba kwa sababu maarifa ni uwezo wa kujua mambo mengi. Sasa mwanadamu, namna tulivyozungumza, tuliona kwamba katika somo la kwanza, kama unakumbuka, tulisema kwamba mwanadamu anatumia muda wake mwingi sana kwa kusema, kwa kuzungumza. Na mara nyingi tunazungumza mambo mengi. Wataalamu wamesema ya kwamba tunatumia karibia 13,000 à 16,000 mots par jour, kwa siku moja. Maneno kwa njia 13,000 mpaka 16,000 ni maneno mengi sana. Sasa kumbe inatuomba tuweze kuwa na maarifa. Na katika maneno yetu tunapozungumza, inatuomba tutumie kanuni hii ya maarifa, kanuni ya kuwa na uwezo wa kujua. Usieleze vitu ambavyo hauna maarifa kwavyo, usieleze vitu ambavyo hauvijui. Na hapo ndipo tunakosea. Ninajua kwamba kuna watu wengi ambao huenda wanaposikiliza watu wakisema, lakini wanajikuta kwamba mbona huyu anasema kitu hiki, lakini yawezekana hana maarifa kabisa kuhusu kile ambacho anatamani kukizungumza. Na hii inaweza kufikia tu tusipokuwa makini kuchungulia kanuni hii ya maarifa, tutaweza kukosea. Maandiko matakatifu kati ya kitabu cha Hosea sura yake ni ya 4 katika fungu lake la 6, Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hata Mungu mwenyewe anatamani kutuona tukiwa na maarifa, tukiwa na uwezo wa kujua mengi, hata kumhusu yeye, kuhusu maneno yake, kuhusu alivyovitenda. Mungu anatamani kutuona tumefikia hapo. Na Petro anatoa shauri la maana sana. Tunaposoma katika kitabu cha Petro wa pili sura yake ni ya kwanza katika fungu lake ni la 5. Petro wa pili sura yake ni ya kwanza katika fungu lake la 5. Tazama kile ambacho Mtume Petro anatushauri, anasema, kwa sababu hii fanyeni bidii kuongeza uzuri kwa njia ya imani yenu. Kwa sababu ya uzuri maarifa, kupitia maarifa kiasi, kupitia kiasi saburi, kupitia saburi utawa, kupitia utawa upendo wa ndugu, na kupitia upendo wa ndugu upendo. Kama mambo haya yomo ndani yenu, yakiendelea kukua ndani yenu, basi nyinyi hamtakuwa tasa na watu msiozaa matunda katika maarifa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia inatuambia wazi kwamba ni bora tuweze kutafuta kwa bidii sana kuongeza juu ya imani yetu, tuongeze uzuri. Juu ya uzuri tuongeze maarifa. Juu ya maarifa tuongeze, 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 tuongeze. Ni kwamba kujua ni kitu ambacho maandiko matakatifu inatuonya kwamba tujifunze kujua vitu.
Na sasa katika kanuni hii ambayo tunaizungumzia, kanuni hii inatuambia kwamba tusiongee vitu ambavyo hatuna maarifa ndani yake. Kuna maarifa ya kinganga, kuna maarifa ya kipolitike, kuna maarifa ya sheria, kuna maarifa ya mlimo, kuna maarifa ya mambo ya dini, kuna maarifa mambo ya Biblia, kuna maarifa. Kwa hivyo unapotamani kuongea kitu, hakikisha kwamba una maarifa fulani katika yale ambayo unayazungumza. Unajua siku hizi tatizo ni kwamba watu wanazungumza na kuna watu ambao wanajua kusema. Unaweza kufikiri kwamba ana maarifa katika mambo yote. Mambo ya dini yeye anajua, mambo ya mapishi anajua, mambo ya unyumba ni yeye tu, mambo ya sijue politike ni yeye, mambo ya sheria ni yeye, mambo ya kinganga ni yeye, mambo anakuwa kama anajua vitu vyote. Na hii inasababisha watu wengi kushindwa kujizuiza. Wapendwa, wakati ambako kuna jambo ambalo linatamani kusemeka, ukiona kwamba hauna maarifa katika hiyo jambo, na kushauri jizuize, kwa sababu utafanya makosa mengi na mpaka utafute kujua. Unaweza kuuliza, unaweza kusoma vitabu, na tumebarikiwa kwa njia za ma YouTube, tunaweza kufata mafundisho mbalimbali. Kuna watu ambao wanakuwa na maarifa za pekee na tunaendelea kuwafuata, wanatusaidia kuwa na maarifa na ujuzi katika hiyo jambo. Kwa hivyo unapotamani kuzungumzia kitu, hakikisha kwamba umekuwa na maarifa angalau katika ile jambo ambalo unaweza kuisema. Lakini watu wanaokuwa na maarifa katika jambo fulani, wakikusikia wanakushangaa, kwa sababu utafanya makosa makubwa sana. Ninaweza kukuuliza swali hata wewe, unajisikiaje wakati ambako mtu anazungumza kitu ambacho wewe unakijua vizuri, lakini anakizungumza kwa kukiharibu kabisa, na unaenda kutazama kwamba hana maarifa katika kile kitu, unajisikia namna gani? Weka jibu yako kwenye comment yetu hapa. Weka kwenye comment mahali chini pale andika commentaire, unaweza kutuandikia commentaire ndogo. Unajisikia namna gani unapokuwa unakuwa na ujuzi katika kitu fulani, lakini ukimsikia mtu anazungumza lakini hana maarifa katika kile kitu ambacho anakizungumza, wewe binafsi unajisikia namna gani? Hata mimi pia nitaandika hapo, nitawaambia najisikia namna gani nikisikia watu wakiharibu maandiko matakatifu, wakizungumza, na naenda kutambua tu ya kwamba wanakosewa maarifa katika neno la Mungu, lakini wanapoanza kuzungumza wanaharibu sana. Nitawaandikia ninajisikia namna gani, na wewe pia utuandikie katika mambo ambayo unayajua. Pengine wewe ni mganga, wewe pia unaweza kuwa ni mtu wa sheria, unaweza kuwa ni mtu wa siasa, unaweza kuwa ni mtu wa sijue mlimo. Katika mambo yako, katika domene yako ambayo unakuwa nayo, unajisikia namna gani wakati watu wanapozungumza vitu vya domene yako, lakini wanaenda kuviharibu kabisa, wanavizungumza vibaya, unavisikia namna gani? Kwa hivyo wapendwa, tunachohitajika katika somo hili ya leo ni kwamba tujifunze kuzungumza tunapotumia kanuni hii ya maarifa. Kitu chochote ambacho hatuna maarifa kwalo, tujaribu kujizuiza kukizungumza mpaka tuweze kukielewa vizuri. Tunaaibika kabisa. Kuna wakati ambako hata heshima zetu zinapunguka na zinapotea. Watu waliokuwa wakituheshimia sana, lakini wanapokutazama unazungumza vitu ambavyo hauvijui, heshima yako inapunguka kabisa. Ndio maana nakutolea tena shauri siku ya leo, uwe mtu ambaye unapenda sana kusoma, uwe msomaji mzuri kabisa. Uweze kuwa mtu ambaye unapenda sana kuwasikiliza wengine watu. Uwe mtu ambaye unahudhuria katika mikutano mbalimbali, wakiwaita kwenye conference fulani, kama kuna conference fulani, na wewe jaribu kuenda kusikia. Kule mahali pote tunapokwenda, tunasoma, tunasikiliza watu, tunashiriki kwenye makonference, ni mahali kule kote ambako tunakusanya maarifa mengi, na tunapoanza kuzungumzia kitu angalau tutafanya makosa madogo. Lakini wapendwa, kuna hata kwa njia za mitandao, Facebook, sijue WhatsApp, unakutana watu wanazungumza vitu ambavyo hata hawavijui kabisa. Wewe mwenyewe unapotazama tu mazungumzo ya watu unasema, lakini je, hawa watu wanazungumza kitu ambacho wanakijua? Kwa hivi Mungu atusaidie, tupatie busara wapendwa. Kanuni hii tuitumie tena, tuiongeze kwa kanuni zingine 7 ambazo tumezitazama, na hii ilikuwa ni kanuni ya maarifa. Mungu wa mbinguni anatamani tuweze kuwa na maarifa, na atuongezee maarifa haya, atuwezeshe na tupatie busara ya pekee. Siku ya leo nataka Mungu akubariki. Mungu akubariki Na tutumie kanuni hizi ili tusiweze kuaibika. Mungu awe nawe daima katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Napenda unifundishe kuutunza ulimi wangu, nisije nikatamka kila neno ninaloliwaza. Mengi hayafai kwako hata kwa mwanadamu. Nipe hekima Bwana, nikupendeze,